Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kwa Watu Wazima. Tunakukaribisha tena katika kipindi chetu juma hili ambapo leo tuko somo la 12 lenye kichwa kinachosema matukio ya kufunga historia ya dunia. Na kama ilivyo ada, niko na wachambuzi wangu wa masuala ya imani, niko na mwinjilisti Matthew Masaka, lakini pia niko na Mr. Baraka Mwambopo. Na kabla hatujaanza kipindi chetu, tungeomba Baraka tusomee fungu la kukariri, pia atuombee.
Fungu la ukalili linatoka katika kitabu cha Biblia na ile kitabu kinaitwa Mithali 23 fungu la 23, nalo linasema, inunueni kweli wala usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Muda huu Mungu tuongoze, tupatie hekima na mafunuo mapya kutumia Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Amen.
Amina. Basi nipende kuwakaribisha wachambuzi wangu katika kipindi cha leo. Na kama ilivyo ada, tunazungumzia na kuangazia masuala mazima ya lesoni ya juma hili, ambapo tutachambua na kuangalia mada kuu ambazo zinaweza kupatikana katika juma hili. Na mwinjilisti, tunapoanza lesoni yetu, tumeona kichwa cha somo kinasema matukio ya kufunga historia ya dunia. Hivi ni matukio gani haya ambayo mpenzi mtazamaji anapaswa kuyafahamu?
Tunamshukuru Mungu kutupatia nafasi tena katika mwendelezo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa somo la 12 linalozungumzia matukio ya kufunga historia, na tutayaona katika lesson kwa undani tutakapoingia, tutaona matukio hayo, lakini napenda niangazie kwenye lile fungu la ukalili hasa linalojenga somo hili kuzungumzia matukio haya ya kufunga historia, linalozungumzia kwamba inunue kweli wala usiuze, naamu hekima na mafundisho na ufahamu. Kweli ni neno la Mungu, lakini tumeambia kwamba inunue. Sasa ni kweli unainunuaje? Neno la Mungu unainunuaje? Ni kwa namna ambavyo unakubali kujinyenyekeza kujifunza. Ile gharama ya kujinyenyekeza kujifunza neno la Mungu ndio gharama inayofanisha kama vile mtu unanunua ile kweli. Ni hali ya kujinyenyekeza kujifunza, na neno la Mungu kujifunza, anasema kwamba unapata hekima, jambo la kwanza, hekima ya kweli inapita katika neno la Mungu. Jambo la pili, unapata mafundisho. Jambo la tatu, unapata ufahamu. Na unapata ufahamu katika neno la Mungu, na hekima na mafundisho inakusaidia kuelewa matukio yanayoelezea kufunga katika historia ya dunia. Na katika somo hili, lengo kubwa la somo hili linatuangazia kueleza matukio mbalimbali ambayo tutaangazia na yanayotokea katika kufunga historia ya dunia. Lakini matukio haya yanatusaidia kuelewa katika maisha yetu kwamba tunaye Yesu ambaye anaweza kutuvusha katika dhoruba ya maisha haya au changamoto hizi na kutufikisha ng'ambo katika tumaini. Lakini inatuelekeza kwamba neno la unabii tunajifunza katika somo hili la 12 inaonyesha matukio mbalimbali siku za mwisho na kugundua nguvu ya Yesu, kugundua upya nguvu ya Yesu ya kutusaidia kutuvusha katika pambano la mwisho na kutufikisha nyumbani mbinguni salama.
Asante. Na tunapoendelea sasa, kwa sababu tumeshaona na tutaangalia zaidi ni matukio gani hayo yanayozungumziwa katika siku za mwisho tutakayoyaona. Na ukilinganisha juma lililopita tulikuwa na somo zuri ambalo linaelezea pambano linalokaribia na tulielezea kwa undani zaidi. Na Mr. Baraka, tunapoangalia katika somo hili tunaona uaminifu kwa Mungu na neno lake. Hivi hili jambo wewe unalizungumziaje?
Mwandishi wa lesoni wakati anazungumzia hili jambo la uaminifu kwa Mungu na neno lake, alikuwa akimaanisha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi anazungumza na sisi kupitia neno lake ambalo nini? Biblia Takatifu. Lakini pia amekuwa akituangazia kwamba neno la Mungu ndiyo kweli na kweli tupu. Ndani ya neno la Mungu ndipo kuna uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo ili neno litatukumbusha wiki hii na kututaka sana kwamba tujikite kufuata neno la Mungu. Kama ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 ambalo linasema neno lako nini? Ni taa ya miguu yangu. Lakini pale hajaishia hapo. Mfano ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 pale anasema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Huyu alikuwa anamzungumzia Yesu Kristo ambaye yupo mbinguni akituombea kwa Baba yake ambaye ni Mungu. Kwa hiyo sisi tunapata uzima kama tukisoma neno la nani? Neno la Mungu.
Na tunashukuru sana Mr. Baraka kwa ufafanuzi huo. Sasa tunakuja kwa Mwinjilisti Masaka tunapozungumzia kuhusiana na uaminifu. Wewe una lipi la kusema ukisoma katika Petro wa pili mstari wa kwanza, Petro wa pili 1 mstari wa 16 hadi 21?
Katika somo la 12 linalozungumzia kuhusu matukio, jambo la kwanza katika masuala haya ya matukio ya siku za mwisho ni uaminifu kwa Mungu na neno lake. Tunapaswa kuwa uaminifu kwa Mungu na kwa neno lake. Na Yohana anazungumzia kwamba anazungumzia habari ya neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 32 kwamba utaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Lakini Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Kwa neno la Mungu ndilo linalotakasa, neno la Mungu ndilo linalotuweka huru.
Ndio.
Lakini Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 16 hadi 17, Mtume Petro anatuelekeza kitu cha msingi sana cha kufahamu juu ya neno la Mungu na uaminifu kwa Mungu na kwa neno lake. Anasema katika fungu la 16, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa welevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti kutoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tunalie neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanye vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii hakuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu sio hadithi zilizotungwa na watu fulani kwa welevu. Neno la Mungu ni neno la nabii ambalo kina Petro walishuhudia sauti yake. Waliandika mambo ambayo tayari wameyashuhudia, kwa wanaandika kitu ambacho ni wanahakika nacho kuhusiana na neno la Mungu. Kwa sio hadithi ambazo zimetungwa kwa welevu wa mtu. Na anasema kama neno la Mungu la unabii ni imara zaidi. Ni nini kinafanya neno la Mungu la unabii liwe imara? Ni kwa sababu neno la Mungu halikuandikwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali wale walioandika ambao ni manabii na mitume waliandikwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kinachofanya neno la Mungu liwe imara, sababu limeandikwa na waandishi ambao Mungu mwenyewe aliwaongoza katika kuandika kile ambacho ni sahihi, kinachotutakasa na kutuweka huru na kutufanya tuweze kuwa waaminifu kwake na kwa neno lake. Asante.
Asante. Na tunapoangazia katika somo la juma hili tunaona ni vitu vingi ambavyo vinazungumziwa, ni matukio mengi ambayo yanazungumziwa, na moja kati ya jambo ambalo tunaliona ni kuwa waaminifu kwa neno, kwa Mungu pamoja na neno lake ambalo ni Biblia. Lakini pia tunapoangalia tunaona kuna muhuri, kuna kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Na hivi Mr. Baraka, unaweza kutuambia ni vipengele gani vya muhuri vilivyomo katika amri ya Sabato?
Asante. Kabla sijazungumzia muhuri, nilikuwa na kitu cha kuongezea kwenye uaminifu kwa Mungu na neno lake. Naomba niguse kidogo. Tumeambiwa kwamba hizi sio hadithi ambazo zimetungwa na nini? Na welevu, watu wenye hekima, binadamu ambao wanahisi wana akili kuliko wengine.
No. Yeah.
Lakini anasema hizi akili za binadamu na watu welevu bado zipo na zimetunga baadhi ya maneno ya kibinadamu kupotosha ukweli wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ndipo anasema wale tu wenye akili, tena akili iliyojawa ukweli, ukweli wa Biblia, ndio watakuwa na nguvu ya kusimama na kushinda pambano kuu hili la mwisho.
Yeah. Amina.
Yaani ni kwamba mwisho wa siku shetani ataleta ishara, ataleta maajabu, anasema atatengeneza vitu bandia ambavyo kama huna neno la Mungu utashawishika kuamini ni kweli, lakini wale tu wanaofuata neno la Mungu na kushika amri za Mungu na kulisoma na kulihifadhi katika vichwa vyao watakuwa na uwezo wa kutofautisha kitu bandia na kitu cha nini halisi, kitu cha kweli na kitu cha nini cha uongo.
Yeah. Yeah. Halisi. Yeah. Cha uongo.
Kwa sisi bado tumepewa hii kazi ya kuhifadhi neno la Mungu katika vichwa vyetu, na neno likishakuwa kwako utakuwa na uwezo sasa hata wa kutambua muhuri wa nani?
Yeah. Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Na ukisoma vizuri juma hili utagundua muhuri huwa unapigwa kuonesha mamlaka, sawa, au kuthibitisha kwamba niliyeruhusu hili jambo ndilo jambo langu. Yaani mimi siwezi kukupigia muhuri ofisi yako kama hainihusu. Lazima niwe na mamlaka, niwe na nguvu na ruhusa kuruhusu mambo yafanyaje yatokee. Mfano tu mzuri ni kwamba kwenye swali lako sasa, kipengele cha Sabato na muhuri wa Mungu, si ndio? Mungu anaonekana vizuri kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, Mungu mwenyewe ndiye mwenye muhuri. Yaani yeye mwenyewe ndiye mwenye muhuri. Ukisoma ile Kutoka 20 pale 8, si ndio?
Yeah.
Amesema mimi ni Mungu
Wako.
wako. Sawa? Yaani ile ni authority, ile ni mamlaka. Anasema kwa binadamu, mimi ni Mungu wako.
Wako
Kwenye muhuri lazima ionyeshe jina la taasisi. Taasisi tunayozungumzia hapa ni Mungu mwenyewe, si ndio?
mwenyewe.
La pili, lazima ionyeshe cheo cha huyo anayepitisha hiyo karatasi inayopigwa muhuri. Kama ni CEO, yani mkurugenzi mkuu, muhuri itaandika muhuri wa nani? Mkurugenzi mkuu. Kama ni mhasibu itaandika mhasibu. Kama ni daktari in charge itaandika daktari in charge. Kwa Mungu pia anaonyesha cheo chake pale. Kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi, cheo chake ni muumbaji, si ndio?
Ndio.
Na la tatu la kumalizia ndio neno lake. Haleluya. Mwinjilisti ametueleza vizuri pale kwamba utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru, lakini kweli ipi? Ni Biblia Takatifu. Na Mungu anaongea na binadamu kupitia neno lake. Kwa hivi vitu vitatu vinachagiza sana kujua muhuri wa nani? Wa Mungu. Sasa kama mtu amwamini Mungu, kama mtu aamini kwamba ameumbwa na Mungu, anaamini ametoka kwenye nyani, kama mtu aamini kwamba yeye anatakiwa kufuata sheria na neno la Mungu linavyomtaka, huyo hayupo upande wa Mungu na hana muhuri wa nani? Wa Mungu. Na tunasema muhuri wa Mungu unaambatana na Sabato, kwa sababu Sabato ni ishara ya kumwabudu Mungu ambaye anahitaji kuabudiwa.
Na tunaona hapa kitu kikubwa ambacho kinaleta pambano ni ibada. Na tukija kuangalia hapo mwinjilisti, tumeshaangazia kuhusiana na muhuri. Kama utakuwa na nyongeza katika hilo, utaendelea wakati unajibu swali hili ili mtazamaji aweze kupata muktadha kamili kuhusiana na habari ya muhuri. Tunaposoma tunaona kuna muhuri wa Mungu, lakini kuna alama ya mnyama. Hivi vitu hupokelewa wapi? Muhuri wa Mungu na alama ya mnyama hupokelewa wapi?
Kipengele tunachoangalia sasa hivi ni kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu, kutiwa muhuri. Baraka ameelezea habari ya muhuri kwamba katika zile amri 10 za Mungu, amri ya 4 ndio amri ambayo inatambulisha kwamba ni muhuri wa Mungu. Kwa nini amri ya Sabato inatambulisha muhuri wa Mungu? Kwa sababu ina vipengele vitatu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika muhuri. Na amevieleza hapa kwamba muhuri unatakiwa uwe na jina la mwenye mamlaka ile, lakini inatakiwa awe inaonyesha cheo pamoja na eneo linalotawala. Kwa katika amri ya 4 tunakuta ina vipengele hivyo. Jina ni Bwana Mungu wako, lakini cheo ni muumbaji, na eneo la tawala ni mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Na katika amri ya Sabato, amri ya 4 ndio amri pekee inayotambulisha muhuri wa Mungu. Na muhuri ni kitu ambacho kinatambulisha, ni alama inayotambulisha kwamba hawa ni watu wa Mungu. Na Tunapoangazia sasa habari ya alama ya mnyama na kwamba muhuri wa Mungu na alama ya mnyama huwa vinawekwa katika sehemu gani katika kutiwa kwake.
Ndio.
Tunapoangalia kuhusu habari ya muhuri wa Mungu, kitabu cha Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza na la pili linaelezea kwamba Yohana aliona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi wakizuia pepo za nchi zisivume. Pepo maana yake ni machafuko au vita au vurugu. Kwa wanazuia hao malaika zoezi hili limalizike la kutiwa muhuri watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu. Wanazuia vita isitokee, machafuko yasitokee.
Mm.
Kwa hiyo kuna malaika wanaozuia, maana kazi hii ni kazi maalum ambayo Mungu ameagiza ifanywe kwa watu wa Mungu, na akaonyesha malaika mwingine ambaye kazi yake ni kutia muhuri watu wa nani? Watu wa Mungu. Na muhuri huu wa Mungu unatiwa katika vipaji vya nyuso, na ikimaanisha kwamba kipaji cha nyuso ikimaanisha kwamba inawakilisha uamuzi ambao mtu anaufanya, uamuzi mtu anaufanya akitambua jambo hili na akifanya maamuzi kwa kufikiri na kwa akili. Na alama ya mnyama katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 16 na 17, naomba nisome hilo fungu, linasema kwamba naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Mm. Mm. Mm.
Na ukienda Ufunuo 14:1, kisha nikaona natazama mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo katika muhuri wa Mungu unatiwa kwenye vipaji vya nyuso zao, yaani anasema jina lake Yesu na jina la baba yake, ikimaanisha uaminifu wa watu wa Mungu katika neno lake, hasa utunzaji wa amri za Mungu na sabato ya siku ya saba ya juma. Lakini kinyume chake, alama ya mnyama inatiwa aidha kwenye kipaji au mkononi.
Sasa mwinjilisti, kabla hatujaenda mbali sana, unaweza ukawa umeniacha mimi au mtazamaji pale na msikilizaji, unaposema kwenye vipaji vya nyuso, ina maana nitaona kwamba huyu mtu ana muhuri wa Mungu au ana maana gani?
Tunapozungumzia habari ya kutiwa muhuri katika kipaji cha nyuso, ina maana ya kwamba inawakilisha mahali ambapo mtu anafanyia maamuzi ni kwenye ubongo hapa mbele, ubongo wa mbele. Mtu anafanya maamuzi yeye mwenyewe. Unapomwamini Yesu na kumfuata Kristo, unafanya maamuzi wewe mwenyewe, unaamini. Unaamini kwa kutumia akili, kwa kutumia ufahamu, na hiyo inakufanya upate muhuri wa Mungu, kwa maana kwamba umefanya maamuzi wewe mwenyewe. Anasema kwamba muhuri wa Mungu umewekwa kwenye kipaji cha uso. Kipaji cha uso ni ishara ya akili, inawakilisha uamuzi uliofanywa na mtu akiwa anajua na kufikiri. Kwa hiyo ni katika hali ya akili yake na katika maamuzi yake ya kufikiri na kuwaza. Na alama ya mnyama anasema inapokelewa aidha kwenye kipaji cha uso au katika mkono, ikimaanisha ya kwamba hao watu wanaopokea alama hii ni kwamba wamesadikishwa kiakili, wamefundishwa na wakasadikishwa kiakili na wakafanya maamuzi kukubali uongo unaomwakia shetani, na badala yake wanaridhia ibada ya uongo ambayo ni kinyume na ibada ya kweli ya siku ya saba ya nini? Ya juma.
Ya nyuma.
Kwa hiyo muhuri wa Mungu ni ibada iliyo kinyume na ibada ya siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Sabato, na alama ya mnyama ni ibada ambayo ni kinyume na ibada ya nini? Ya Mungu wa kweli ya siku ya saba ya juma, inawakilisha siku ya Sabato. Na muhuri wa Mungu unawakilisha ibada ya siku ya saba ya juma, uaminifu wa watu wa Mungu ambao wameamua kwa dhati katika maamuzi yao kufata kweli ya Mungu na kuabudu Mungu katika siku ya saba ambayo Mungu ameagiza tu tuamwabudu Mungu katika siku ya saba, maana inawakilisha mamlaka ya Mungu wetu aliye hai. Asante.
Asante sana mwinjilisti. Baraka, tukidumu hapo hapo kwenye muhuri wa Mungu, kwa maelezo ya mwinjilisti kwamba muhuri wa Mungu unatiwa kwenye vipaji vya nyuso, ambapo ikimaanisha ni akili unapofikiria.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na ukiangalia alama ya mnyama inapokelewa kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono.
Mm. Mm.
Hivi unafikiri kwa nini kuna tofauti kati ya alama ya mnyama na muhuri wa Mungu?
Mm.
Kwanza hizi ni taasisi mbili tofauti, na hizi taasisi mbili tofauti zote zinapigana kwenye uwanja mmoja ambaye anaitwa binadamu. Sasa binadamu ameachiwa utashi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati anamuumba binadamu alimpa utashi wa kuweza kufikiri ili nilifanye, ili nisilifanye. Sasa muhuri wa Mungu unataka utashi wako uamue. Hakuna mtu yoyote anayekulazimisha. Hakuna nguvu yoyote inayokusukuma kuamua kufanya jambo lolote. Mungu anataka uamue wewe mwenyewe kwa akili yako. Ndiyo maana Mungu hapigi muhuri sehemu nyingine yoyote ya kiungo cha binadamu. Yeye anapiga muhuri kwenye akili iliyokubali kumwamini kwamba yeye ni Mungu na ndiye aliyemuumba na kutunza na sabato yake na amri zote 10 zikiwepo. Sasa hii alama ya mnyama ambayo inapokelewa kwenye nini? Kwenye akili, sawa? Au kwenye paji la uso, sawa? Pamoja na mkononi, ni matendo ambayo watu wanayafanya kwa kujionyesha. Yaani utaulizwa, wewe unamwamini Mungu? Anayemwamini Mungu ni kichwani kwake anaamini, anamwamini Mungu. Mnyama anamshawishi binadamu asitumie akili yake ya kupambanua mambo, sawa eh? Anapelekeshwa na mifumo, sawa. Hii mifumo tukiangalia mbele tutaona mifumo imebanwa, uchumi umebanwa, si ndio eh? Umebanwa, huwezi kujitawala mwenyewe, uhuru hauna, vyote hivyo ili tu umsujudie nani? Mnyama. Kitendo cha kumsujudia shetani, sawa, haujatumia utashi aliyokuumba nao Mungu kubagua kati ya jema na ovu, wewe umepigwa muhuri huo wa pili.
Na unapoangalia hapo kwenye lile fungu tulilosoma la Ufunuo 13, anazungumza wazi kwamba awafanya wadogo kwa wakubwa, awafanya
Lazima.
Anawatengeneza
yaani anawashawishi, anawalazimisha, na anasema kwamba anatumia hoja ya kiuchumi kuwabana kiuchumi kwamba wasiuze wala kununua.
kununua
Kwa mtu anapobana kiuchumi, ina maana kwamba analazimishwa kutiwa ile alama. Tofauti na amri ya Mungu, mtu anafanya maamuzi
mwenyewe. Hakuna kisu wala msumeno wa kusema uamue.
Yeah.
Wewe mwenyewe unasoma neno, Roho anakuongoza, unakubali. Huo ndio muhuri wa Mungu, hauna lazima yoyote.
Pambano ni kali sana.
Lakini yule jamaa ni msumbufu, anakulazimisha.
Na tukija kuangalia sasa, tumeangazia hapo muhuri wa Mungu na tumeangazia swala zima la Sabato na ibada. Na sasa je, tumwabudu nani mwinjilisti? Katika tumeona hapa purukushani ni nyingi kwamba muumba anastahili ibada, lakini pia kuna jamaa mwingine hapa shetani naye analazimisha. Sasa tumwabudu nani, ambao hata dunia inaweza ikawa inajiuliza niwe upande gani? Karibu mwinjilisti.
Ukisoma Ufunuo 14 fungu la 17, fungu la 7 linatuelekeza kwamba anayestahili kuabudiwa ni muumbaji.
Sura 7. Yes.
Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja, msujudieni yeye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na kumtukuza. Imekuja na bahari.
Mungu anastahili kuabudiwa. Kwa nini? Sababu ni muumbaji, ni muumbaji.
Asante sana.
Sasa adui shetani anahitaji ibada, japo hastahili, maana anastahili ibada ni muumbaji.
Ndio.
Na hivyo tunapaswa kumwabudu ni nani? Ni Mungu muumbaji.
Ni Mungu.
Na yeye anatoa wito kumwabudu, halazimishi, hashawishi, bali anatoa wito na mtu anafanya maamuzi mwenyewe.
Mwenyewe.
Unapofanya maamuzi mwenyewe, unaenda kwa hiari na unakuwa na uhuru wa kuabudu, halafu unafurahia ile ibada na inakupatia tumaini na kusogeza karibu na yeye ambaye ni muumbaji, kupata neno la kupatia tumaini na faraja. Asante.
Asante. Labda unanyongeza katika hilo?
Nitaendelea. Hata malaika watatu naye amejaribu kutuonesha kwamba yeye atakaye kunywa kikombe au mvinyo ya ghadhabu ya Mungu ni yule ambaye alikubali madanganyo ya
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 shetani.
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 Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunapaswa kwanza kumwabudu Mungu, sawa? Alafu wanaomwabudu Mungu wamepewa baraka hawa, wataurithi ufalme wa Mungu, watakaa na Mungu milele na milele.
Mungu.
Alafu hao wataochagua kumwabudu shetani, yule anayewalazimisha, si ndio? Yule ambaye anawaforce, Anasema itafikia kipindi na wenyewe watapewa na wenyewe zawadi yao. Zawadi yao ni nini? Ni kifo, na kifo chao ni cha milele.
Milele.
Lakini pia ametupa changamoto kidogo mwandishi. Anasema chukulia mfano tu wa Uviko 19.
Yeah.
Uviko 19 hujachukuliwa kama ni ishara ya mwisho. Ila amekupa tu tafakari, ufikirie itakuwaje. Kama Uviko 19 watu walifungiwa ndani, hawakupewa nafasi ya kuenda kumwabudu Mungu kwa uhuru, hawakuwa na uhuru wa kupitapita. Je, wakati wa mwisho huo ambao shetani anataka kukupa muhuri wake, akikulazimisha utadondoka au hautadondoka? Juu ya yote tunaomwamini Mungu tunajipa moyo. Tunajipa moyo ni kwamba Mungu atakuwa nasi wakati wote, hatotuacha watoto wake tufanyeje?
Wote.
Tuangamie, si ndio? Tukatoa mfano, yani ni sawasawa na Simba anaenda kucheza na Real Madrid, alafu refa ni shabiki wa Simba na wale malaizimeni wote ni shabiki wa nini? Wa Simba. Wewe unategemea Simba hatoshinda?
Kuna matumaini.
Yaani mimi refa wangu ni Yesu. Huu mchezo unaocheza hapa, refa ni nani? Ni Yesu. Huyu jamaa ataleta uviko zingine, atatubana kiuchumi, atatutengenezea mazingira tusipumue ili tu tumwabudu. Sisi tujue tu refa yetu ni nani? Ni Yesu. Akitupiga buti, refa atapuliza filimbi faulo, na tutashinda na tutashinda na tutaenda mbinguni. Kwa hiyo usipate hofu kabisa.
Amina.
Refa, lezimeni, malaika wote wapo upande wa timu ushindi ambao ni timu Mungu. Kwa hiyo shetani anatafuta tu namna ya kutuchezesha, lakini sisi tunayetakiwa kumwabudu ni Mungu na Mungu peke yake.
Yeah.
Mungu yupi? Aliyeumba mbingu na nchi, aliyemtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, aliyetupatia ufahamu na akili na utashi wa kuamua nani wa kumwabudu, tena kwa raha.
Yeah. Yeah. Amina.
Umeelewa eh? Bila kutengenezewa mazingira yoyote na ushawishi wowote. Kwa huyo ndio Mungu ambaye tunataka kumwabudu na mimi nitamwabudu huyo.
Na tukidumu hapo, Bwana Baraka, hivi tumeshaona kwamba watu wanalazimishwa kumwabudu shetani na wanalazimishwa kupokea chapa yake. Hivi kama mtu asipofata hayo matakwa, ni adhabu gani ambazo anaweza kupewa?
Na nani sasa? Na Mungu na shetani.
Huyo, yani asipopokea hiyo alama ya mnyama, ni adhabu gani ambazo anaweza kupewa?
Zile sio adhabu, ni vitisho tu vya shetani. Kwa sababu sisi hatutakuwa wa kwanza kutishiwa na shetani. Wa kwanza kushawishiwa na shetani alikuwa ni Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuwa amefunga zile siku 40.
Ndio.
Alishawishiwa na shetani. Na shetani alivyoajabu akasema eti dhahabu na falme zote ni za nani? Ni za kwake. Ovaa yeye aliumba. Kumbe mwenyewe aliumbwa na huyo huyo Yesu. Kwa hiyo hakuna adhabu utayopata. Zile zinaitwa changamoto ndogo ndogo za kukushawishi, vitisho tu, sawa?
Vitisho tu.
Na hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa nini? Wa kutokea. Atayevumilia mpaka mwisho ndiye atayerithi nini?
Atake uzima wa milele.
Uzima milele.
Yeah.
Na mbinguni hawaendi waoga. Hilo ukumbuke. Kwa hiyo kile ukiwa msumeno pale unamwambia wewe mimi siogopi msumeno, maana mbinguni hawaendi waoga. Kwa hizo sio adhabu. Hata akitutisha vipi, wewe tu jua refari wako ni Yesu Kristo. Upo kwenye timu ushindi.
Na anapotumia vitisho fulani hapo ambavyo amevitaja Yohana katika Ufunuo 13 fungu la 16 na 17, anatumia vitisho. Cha kwanza ni uchumi.
Ndio nilichokuwa nataka usome hilo fungu tuone.
Vichumi kwamba hawatauza wala kununua.
Wala kununua.
Kitisho cha pili ni habari ya kutishiwa kifo.
Mateso.
Anazungumza wazi katika Ufunuo 13 fungu la 16 na 16 na 17.
13, 17.
Ndio.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao kuume na vipaji vya nyuso zao. Awafanye, maana yake kwamba anawalazimisha. Fungu la 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Ndio.
Ndio.
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni tishio la kiuchumi. Changamoto ya pili, tishio la kifo. Kwa waaminifu wa Mungu ambao wamekataa kupokea alama ya mnyama au chapa ya mnyama, watatishiwa kwamba hamna kuuza au kununua, watatishiwa kifo. Lakini ahadi ya Yesu ipo thabiti kwa wale waaminifu.
Yes.
Nikutie moyo wewe unafuatia vipindi hivi vya Mwongozo wa kujifunza Biblia kwamba ukiwa mwaminifu, Mungu ameahidi kwamba Nitakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari.
Madari. Mm.
Kwa ahadi ya Mungu ya kuwa pamoja nasi ikutie moyo, usiogope vitisho vya shetani.
Mm.
Mungu ni mkuu siku zote, na siku zote amekuwa ni mshindi katika pambano hili na hajawahi kushindwa. Na kweli siku zote inashinda, kweli haishindwi.
Mm.
Kinachoshindwa ni uongo. Kwa tupambane kwa upande wa Bwana, maana ameahidi kwamba wale waaminifu katika Kristo Yesu ameahidi kuwapatia ushindi na kusimama upande wao.
Mm. Mm. Mm.
Asante.
Amina.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, tunaenda katika mapumziko mafupi. Nipende kukukaribisha tu endelee kudumu nasi, tunarejea.
You are watching to BW Media. Stay informed.
BWTV, BWTV.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu. Tumerejea na tunaendelea na kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima, na leo tuna mada nzito sana ambayo inazungumzia matukio ya kufunga historia ya dunia. Ni matukio gani? Endelea kujumuika pamoja nasi. Kuna baadhi ambayo tumeshaanza kuyaangazia, ikiwa ni uaminifu kwa neno la Mungu, tumeangazia masuala ya muhuri na alama ya mnyama. Sasa tunaendelea. Mpenzi mtazamaji, dumu kuwa pamoja nasi ili uweze kujua kwa kina ni mambo gani ambayo yanafuata. Na tunapoendelea sasa katika Biblia tunaona kuna mvua za vuli na mvua za masika. Hivi Mr. Baraka, unazungumziaje habari hizo, mvua za vuli na mvua za masika? Tunaelewaje ili watazamaji wanaotazama na kusikiliza waweze kuelewa hii mvua ni ipi, hizi tunazoziona au? Karibu.
Unajua ili swali lilifaa sana kwa wakulima. Mkulima anauelewa mzuri wa mvua hii, vuli hii nini, masika, lakini haifanyi sisi tusilielewe kwa sababu tumepewa hekima na Mungu, basi wacha tulielezee vizuri ili hata asiyekuwa mkulima yupo mjini aelewe maana ya vuli na masika.
Ndio. Kwa mujibu wa Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa kalenda za Kiisraeli, mvua ya vuli huwa inanyesha pale mmea au mti unapopukutisha majani yake. Maana nyingine ni kwamba inaandaa shamba kuja kupandwa kwa ajili ya msimu mwingine wa nini?
Kilimo.
Wa kilimo. Alafu masika yenyewe inakuja kukomaza, ina strengthen ile nini, zao linapata nguvu kwa ajili ya mavuno. Ndio tofauti wa hizi mvua mbili. Moja inaandaa shamba na mmea uweze kukua, alafu ya pili inakuja kutia nguvu mmea ili uweze kuvunwa. Kwa hiyo kwenye mantiki ya kibiblia tutakuja kuelezewa sasa na kujua sasa vuli ni lini, ilitokeaje, na masika ni lini na itatokeaje. Lakini kwa maana tu ya kibinadamu na shambani ndio hiyo.
Kwa hiyo mvua ya vuli inaweza kuwa kama ile mvua ya rasharasha, inakuja kuanzia mazao. Twende hapo kwa mwinjilisti, tudadavulie sasa kwa mujibu wa Biblia hizi mvua zina maana gani?
Biblia imetumia misimu ya mvua au majira ya mwaka kuelezea utendaji wa Roho Mtakatifu katika kazi yake.
Mm, mm,
Na kusoma kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 fungu la 21 hadi 24, Nabii Yoeli alielezea utabiri wa umwagaji wa Roho Mtakatifu, akielezea kwa kulinganisha majira ya mwaka ya mvua za vuli na mvua ya masika.
mm, mm,
Na mvua ya vuli utimizaji wake, Matendo sura ya 2 fungu la kwanza hadi la 4 inaelezea utimizaji wa mvua ya kwanza ya vuli.
mm.
Mvua ya vuli ni kazi yake ni kupandia mazao.
Mazao. Mm,
Na Roho Mtakatifu ambaye Yoeli alitabiri katika kitabu cha Yoeli 2:21 hadi 24, alitabiri kwamba Mungu atamwaga Roho Mtakatifu kwa watu wa wanaume na wanawake, kwa vijana na watu wazima.
mm,
Vijana watakuwa na maono, lakini wazee wataota ndoto.
mm. Ndoto. Mm,
Na umwagaji wa Roho Mtakatifu ambao Yoeli alitabiri ulitimia kipindi cha Pentekoste, wakati mitume walipoachwa na Yesu kabla hawajaanza kazi, Roho Mtakatifu alimwagwa kwa mfano wa mvua ya vuli ili kuanzisha kazi au kuzindua kazi ya Injili.
mm, mm,
Na Roho Mtakatifu alipomwaga kipindi cha Pentekoste, maneno haya aliyanukuru Petro Akisema kama vile nabii Yoeli alivyotabiri kwamba utimizo huu ni utimizo ambayo nabii Yoeli alifanyaje?
Mm. Mm. Yeshatabiri.
Alitabiri kwamba atamwaga Roho Mtakatifu na watu waume kwa wake watafanyaje?
Mm. Mm.
Watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Na unabii ulitimia na kazi ya Injili ilianza katika ukubwa wa namna ya pekee sana, au ilizinduliwa katika hali ya kishindo kikubwa, na inaeleza kwamba watu wengi waliokolewa, miujiza mingi ilifanyika kupitia Roho Mtakatifu alimwaga kwa mfano wa mvua ya nini?
Mm.
Ya vuli.
Mm.
Na mvua ya masika inawakilisha kwamba nyakati za mwisho kulingana na kitabu cha Zekaria 4 fungu la 6 na 10 fungu la kwanza, anasema muombeni Bwana naye atawapa mvua.
Mm. Mm.
Atawapa mvua ya vuli na mvua ya masika kwa kipimo cha haki.
Mm. Mm.
Na utimizo huu wa unabii wa mvua ya masika au kumwaga kwa Roho Mtakatifu kwa wingi zaidi, maana ya masika inakuwa ni nyingi kuliko vuli.
Kuliko vuli. Mm.
Utimizo huu unatukia katika nyakati zetu za hizi za mwisho za kufunga kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu itamalizika kwa uzilisho mkubwa zaidi ya mvua ya vuli.
Mm. Mm.
Kama Roho Mtakatifu alimwaga kipindi cha Pentekoste, kazi ilifanyika kwa ukubwa zaidi, na tunashuhudia kwamba watu waliongoka kwa mtu siku moja, waliongoka watu 3,000 mpaka 5,000 kwa siku hii moja.
Mm. Moja. Mm.
Tazamia mvua ya masika au Roho Mtakatifu ambaye kipindi cha mwisho atakuwa na ukubwa zaidi ya mvua ya nini? Ya vuli.
Mm.
Na nukuu pambano kuu kurasa ule 503 na 504, mjumbe wa Mungu anasema kwamba kazi kubwa ya Injili itafungwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo si pungufu ya ile iliyoonekana wakati wa kuifungua, yani ile mvua ya nini?
Mm. Mm.
Ya vuli, Roho Mtakatifu kipindi cha Pentekoste.
Ya vuli. Mm.
Unabii uliotimizwa katika umwagaji wa mvua ya vuli wakati wa kufungua Injili utatimizwa tena katika umwagaji wa mvua ya masika wakati wa kufunga Injili. Kwa hiyo mvua ya masika itamwagwa kipindi cha kumaliza kazi ya nini? Ya Injili, na itakuwa ni nyingi zaidi, yaani kazi itamalizika kwa kishindo kikubwa kuliko ilivyoanza.
Injili. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji tuweze kujiandaa kwa ajili ya mvua ya masika. Wakati tunajiandaa kwa mvua ya masika, tunahitaji turuhusu Roho Mtakatifu atutumie sasa, maana Roho Mtakatifu atamwaga kwa mvua ya masika kwa wale ambao wapo kazini, ambao wanajihusisha na kazi ya nini?
Mm. Mm.
Kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usikae kwa subiri mvua ya masika wakati kazi ya Mungu sasa hivi huifanyi wala hujishirikishi. Jishirikishe ili uhitaji nguvu kubwa zaidi ya kuhitimisha kazi ya utume.
Mm. Zaidi. Mm.
Asante.
Amen, amen.
Una cha kuongeza?
Tusitoke kwenye ufahamu wa kawaida tukahisi kwamba kwa sababu ilishanyesha mvua ya vuli hapa katikati hainyeshi tena. Hapana, yani tusijidanganye hivyo. Bado Roho Mtakatifu anamwagwa kama mvua ya vuli kwa watu wa Mungu ili injili iendelee.
Yeah.
Kama vile wanafunzi walipokutana takriban watu 120 siku ya Pentekosti, wakamwagiwa mvua ya nini? Ya vuli, wakafanya injili, wakabatiza watu.
Ya vuli.
Alafu anasema shetani akatumia mamlaka ya wakati huo, Rumi ya kipagani, wakaanza kuwatesa hawa watu, lakini bado ile mvua ya vuli iliendelea kuchipusha nini?
Mimea.
Mimea. Yaani uongofu wapya walikuwa wanaendelea.
Yeah.
Anasema wakafikia kote kwenye dunia ya kipindi kile. Dunia ya kipindi kile tulikuwa tunazungumzia hapo Thesalonike kule inafika, tunazungumzia Samaria, Galilaya ikapita, ikaanza kwenda sasa mbali, inagonga Italy. Paulo huyo ameingia na yeye, mvua ya vuli imefanyaje? Imemfikia. Hata saizi kuna watoto wa Yesu wamemwagiwa mvua ya nini? Ya vuli, wanaongoa watu na wanabatiza watu.
Ya vuli.
Sasa siku ya mvua ya masika itakuwa kwa wote. Sasa hii itakuwa sio mmoja, sio mtu mmoja mmoja ambaye tunamuona saizi mwinjilisti mmoja anafanya net event. Kipindi hicho kila aliyejidedicate, aliyejitoa kikamilifu kwa Mungu, akipokea ili tone la mvua ya masika, ataingia shambani kwa nguvu ili lile andiko litimie. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, si ndio?
Mote. Watu wote. Yeah.
Hata mwisho wa nini? Wa nchi.
Wadahari.
Yaani kuna mahali huko hatujafika, tukifika ndipo sasa parapanda itatakiwa ilie.
Ni kweli.
Sasa saizi hatujafika kwa sababu kuna watu bado hawajamjua Yesu, bado hawajajua nguvu ya Mungu, bado.
Naomba ninukuu kineno fulani hapa.
Karibu.
la kitabu cha Matendo sura ya 2, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wako mahali pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kajaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Mm.
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao.
Mm.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mm.
Na ukinukuu lile fungu la 16 anasema, lakini jambo hili ni ile neno na kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa Petro alikuwa ananukuu maneno ya nabii Yoeli kwamba utimizo huu ni unabii wa Yoeli, umetimia kwa hawa watu hawa.
Mm. Mm. Ndio.
Maana walipokuwa wananena kwa lugha nyingine, watu walidhani kwamba wamelewa, kwamba watakuwa wamekunywa wamelewa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Naambia hapana, hawajalewa, ni kipawa cha Roho Mtakatifu, ni ahadi ya Mungu kupitia nabii Yoeli, imetimia kwa hawa watu wa Mungu.
Mm. Mm. Ah.
Na anasema wakiwa wananena kwa lugha nyingine, hii lugha aliyopewa na Roho Mtakatifu ili kuwasaidia injili waipeleke kwa mataifa yote ambao hawajui lugha ya Kiebrania au Kiyunani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakienda labda kwa mtu ambaye ni wa lugha nyingine, mtu anapozungumza anazungumza kwa lugha yake, lakini yule anayesikia anasikia kwa lugha yake aliyozaliwa nayo.
Mm. Mm.
Kwa unenaji wa lugha lengo lake ni kufanya kazi ya Mungu ifike kwa mataifa yote.
Yote.
Yeah.
Kwa hiyo habari gani kwa wale wanaonena kwa lugha hatuelewi? Wale wanafanya nini mwinjilisti?
Hiyo ni habari ambayo ukisipoiangalia vizuri inachanganya, maana katika Biblia imezungumza kwamba lengo la kunena kwa lugha ili lugha ile inayonenwa watu waelewe.
Mm.
Ndio.
Mtu anaponena kwa lugha ametoa utaratibu. Paulo kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 14 kwamba unaponena kwa lugha wanene wawili au watatu, alafu mmoja afanyeje?
Mm. Atafsiri.
Alafu ni zamu kwa
Kwa zamu
Ndio.
sio kanisa lote,
tunawapa.
Tunashindwa kuelewa.
yani inakuwa kama vile machafuko.
Mm.
Ni utaratibu, maana Mungu wetu sio Mungu machafuko, ni Mungu wa
Mm.
Ndio utaratibu.
utaratibu.
Mm.
Ananena huyu, huyu anatafsiri, huyu ananena, huyu anatafsiri, ili kanisa lifanyeje?
Mm. Lielewe.
Lijengwe na lielewe.
Mm.
Lakini mtu anapenda kwa lugha mtu haelewi, anasema vipi kwa mama mchanganyikiwa. Kwa hiyo lugha ni kusudi la kazi ya Mungu iende mbele na watu wengine wapate injili kwa lugha yao.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na somo hili, mpenzi mtazamaji na
Asante.
Mm.
anayetusikiliza
Ndio.
Mm.
aweze kuelewa yeye anafanyaje.
Mm. Ndio
Ni kweli.
Karibu Baraka.
kuna kitu kinani amsha, ni roho huyu ananiambia ni kwamba Mungu hugawa vipawa na vipawa pia ni pamoja na kipawa cha lugha.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Ndio.
Sawa eh? Kuna mtu ana uwezo wa kuongea lugha 5, 6, 7, mtu mmoja, na amezaliwa Tanzania hii hii, na inawezekana hajawahi hata panda ndege kwenda wapi?
Ulaya.
Ulaya. Lakini huo uwezo amepewa na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Sawa? Mungu huyu huyu pia anakupa utafsiri. Mfano tafsiri ya ndoto.
Ndio.
Ndoto ilimgomea yule mfalme.
Waganga
Wakaja waganga wazihiri na wenye hekima, vitu vikagoma.
wake.
Mungu akampa kipawa mtumishi wake kutafsiri ndoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunachosema siku ile ikatokea wakanena kwa lugha, Mungu aliwapatia lugha ambazo watu waliokuwa mazingira hayo wasioelewa Kiyahudi wakutane na lugha yake kabisa aliyozaliwa nayo.
unazielewa. Aliyozaliwa nayo. Yeah.
Ndio.
Umeelewa hapo? Ndio maana kuna Wakushi pale walikuwepo. Nachelewa kusema walikuwa Ethiopia, lakini inawezekana alikuwepo Wakushi hawa Wakushi wenzetu. Walielewa kwa lugha yao.
Yao.
Kwa sisi nasi siku ya leo tunatiwa shime. Kama unatamani kunena kwa lugha, omba kwanza kipawa cha Roho Mtakatifu
Mtakatifu.
Ndio.
akujaze lugha. Akishakujaza then unene. Na Mungu huwa hajazi ovyo ovyo, lazima kuwe na sababu ya kukupa hiyo lugha. Upo na sisi Watanzania wenzio tunaongea Kiswahili kama kawaida. Kwa nini akupe kipawa cha kuongea Kichina ili aelewe nani pale?
Kunena kwa lugha.
Simuelewa hapo.
Ndio.
Kwa Mungu atamwaga tena. Hiyo mvua ya masika ikifika, kuna Watanzania mtakimbia tabu ya Yakobo, mtakimbilia Mozambiki.
Ndio.
Hujui Mozambiki kinaongelewaje.
Kabisa.
Ukikutana na Mozambiki amjui Mungu, utanena lugha yako na Mozambiki ataelewa. Imekuwaje ameelewa? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kazi ya Roho.
Mtakatifu.
Asante.
Mm.
Sasa tunapoendelea mbele sasa, ili tuweze kuelewa zaidi, Mwinjilisti, tunakutana na kilio kikuu. Hii imezungumzwaje kwa mujibu wa Biblia?
Kilio kikuu. Tunaendelea kuchambua mada zetu hizi za somo hili la 12 ambalo linazungumzia kuhusiana na matukio ya kufunga historia.
Kwa historia ya dunia.
Mm.
Tuliangalia uaminifu, tukio mojawapo kwa Mungu na neno lake.
Mm.
Tukaangalia habari ya kutiwa muhuri wa Mungu
Uli na alama ya
Mm.
na alama mnyama.
mnyama.
Mm.
Tukaangalia tumwabudu nani, lakini pia tumetoka kuangazia kuhusu habari ya mvua ya vuli na mvua ya masika. Kilio kikuu ni tukio la mwisho ambalo limeweza kwenye somo hili. Na kilio kikuu ni nini?
Ndio.
Kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ya 18 fungu la kwanza hadi la 4, naomba nilisome ili fungu.
Nane. Mm.
Ni fungu muhimu sana kulisoma, inatupatia mwanga wa kuelewa kwamba anapozungumza kilio kikuu anamaanisha nini.
Mm. Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Mm. Mm. Mm.
Akalia kwa sauti kuu akisema, ameanguka, ameanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Mm.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Mm.
Aya 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Anapozungumzia kilio kikuu, anamaanisha utangazwaji wa ujumbe katika kufunga kazi ya utume, kazi ya Injili.
Mm.
Na anaelezea kwa kusema lugha kwamba aliona malaika akishuka kutoka wapi? Mbinguni. Na malaika huyo alikuwa na mamlaka kuu, na aliposhuka nchi ikaangaza kwa utukufu wake.
Mm.
Ufungaji wa kazi ya utume unafananishwa na kilio kikuu kwa maana ya kwamba itakuwa katika hali ya ukubwa na upana usio wa kawaida.
Mm. Mm.
Kazi hii ya utangazaji wa Injili, watu wa Mungu wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu kwa mfano wa mvua ya masika, watangaza ulimwengu wote Injili ya kweli, Injili inayookoa na inawaelekeza kwa Mungu kwamba anastahili kuabudiwa na sio shetani.
Mm. Mm.
Kwa utangazaji huu wa Injili utamalizika kwa kishindo kikubwa. Anasema watu wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Na anaposema malaika, anamaanisha malaika ni mjumbe. Haimaanishi kwamba malaika kweli atashuka, isipokuwa watu wa Mungu waliojitoa waaminifu kwa Mungu, Mungu atawatumia kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu huu wakiwa na mamlaka ya Yesu mwenyewe. Maana kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 aya 18 na 19 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani.
Na duniani.
Kwa tutaenda kuhubiri injili hii kwa kufunga historia ya dunia, injili kwa mamlaka ya nani? Ya Yesu.
Mm.
Na tukienda kwa mamlaka ya Yesu, kazi itamalizika kwa kishindo kikubwa, maana ulimwengu utajazwa na utukufu wa nani?
Kwa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Mm.
Na hapo ndipo watu wengi wataokolewa wakichagua kwa upande wa Mungu, upande ambao ni salama, upande ambao ni wa uzima wa milele. Na nikutie moyo msikilizaji wa kipindi hiki na unafuatilia masomo haya unaweza kujifunza Biblia kwamba chagua kuwa upande wa Mungu. Chagua kufata ukweli.
Mm.
Ukweli ambao ukiufata kwanza kumwabudu Mungu muumbaji, lakini unakupatia amani ya moyoni na unakuwa na uhuru, uhuru ambao unakuongoza katika haki ya Yesu.
Mm.
Asante.
Asante sana.
Karibu Baraka.
Kwenye kilio kikuu haimaanishi kulia, haimaanishi kutoa machozi.
Mhm. Ndio.
Kilio kikuu kwa lugha sahihi wangesema mvumo wa sauti kubwa inayoongea ukweli wa mwisho kumhusu Mungu.
Ndio.
Yaani ni kwamba hiyo siku ukisikia unahubiriwa Mtwara, unahubiriwa Mbeya, kila sehemu ya dunia, pande zote za nchi itakuwa inasikika injili moja tu, si ndio? Ya malaika watatu.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Anasema huo wakati wa mwisho Roho Mtakatifu atamwagwa tena kwa nguvu tena isiyo ya kifani, ila anasema ili dunia yote hadi miisho ya nchi wasikie sauti ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Alafu anasema dunia watu wataguswa sayari nzima. Kwa njia hii ulimwengu utaonywa na injili na matumaini inayoyatoa yataenezwa ulimwenguni kote.
Wote.
Sasa inawezekana sasa hivi ndugu yangu huna uwezo wa kufanya miujiza, Wa kutoa pepo, wa kuita mvua ije, ila kama utakuwa mpaka wakati huo wa kilio kikuu.
Mm. Mm.
Ukisoma Pambano Kuu ukurasa 503 anasema ishara zitaambatana na hao watu ambao watakuwa wanafanya hicho kilio kikuu, maanake watakuwa wanapeleka injili wakati wa nini? Wa mwisho. Naomba nisome hapa, anasema kwa maelfu ya sauti duniani kote onyo litatolewa, miujiza itafanywa, wagonjwa watapona. Alafu anasema na ishara na maajabu vitaambatana na waaminio. Wanaoamini nini? Kule nyuma tumesoma neno la nani?
Yeah.
La Mungu.
Na Mungu.
Wanaoamini nini? Kule nyuma tumesoma kumwamini nani?
Mm.
Mungu, si ndio eh?
Mungu. Yeah.
Lakini sio tu kumwamini Mungu na kumwabudu, sio tu kumwabudu na kupokea mvua ya nini?
Yeah.
Ya masika.
Masi. Yeah.
Sio tu na kupokea mvua ya masika, lakini pia na kupigwa muhuri wa Mungu.
Pokea muhuri wa Mungu. Wa Mungu. Amen.
Kwa hizi ni sifa zinazoenda kuambatana. Kama unatamani uje kufanya hiyo miujiza, utakutana nayo.
Mm.
Sasa ikifikia wakati huo na wewe unafanya, kwa sababu kipindi hicho mwinjilisti, watu wataekti kwamba na wenyewe wamepokea mvua ya masika, si ndio?
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Watajichanganya huko, wataenda kuhubiri na watataka kutoa ishara, sawa eh? Ili umtambue anayetoa ishara hizi na anachosema huyu ni mtu wa Mungu.
Mm.
Mungu amesema utamtambua kwa matendo yake.
Yake.
Hawa wanahubiri Sabato, yeye anaenda kuhubiri Jumapili.
Mm.
Wasabato wa kipindi hicho wanaita mvua na yeye anaita haleluya. Akianza hivyo unajua tu hizi ishara ni za shetani na ni za bandia ambazo zinataka kuelekeana na nini? Na ukweli. Lakini shime yetu sisi ni kwamba tumuombe Mungu.
Mm. Mm.
Mungu kama ataona inampendeza, tuwe kati ya watu ambao watakuwepo siku ya kilio kikuu.
Yeah. Mm.
Tutoe hii injili ya kilio kikuu, tuwaambie watu kuhusu neema ya nani? Ya Mungu iokoayo, watokane na kufungwa na shetani, wawe huru. Yesu anaporudi na parapanda yake itapolia, tuwe kati ya watu ambao watamlaki Mungu na kusema wewe ndiye ambaye tulikuwa tunakungoja.
Asante sana. Na ndio maana tunaambiwa tukeshe, maana hatujui siku wala saa, na tuzidi kusoma neno la Mungu, maana unaambiwa hata na yeye shetani anafanya miujiza, anaita moto kutoka mbinguni unashuka.
Yeah, ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo usiposoma na kuzijaribu hizo roho, kwa kweli utaanguka.
Ni kweli. Mm.
Na tunapoenda kumalizia sasa, mwinjilisti, hivi ni kwa nini au ni kuna umuhimu gani wa kujua matukio haya ya siku za mwisho na tujiandae vipi?
Mm. Matukio za mwisho kuyajua inatusaidia, ni kama vile king'ola au kengele kwamba muda sasa umefanyeje, umefika karibu, tunatakiwa turudi wapi? Nyumbani. Maana hapa sio nyumbani, sio kwetu. Kwetu ni wapi? Mbinguni. Kwa hiyo haya matukio ni king'ora, ni kengele inamwambia, wanatuambia watu kwamba sasa tujiandae, muda umefika, tumefikia mwisho. Na hebu matukio yatuamshe kwamba tujue kwamba tunahitaji tusimame upande wa Bwana, tuwe waaminifu kwa Mungu na kwa neno lake, tujikabidhi kwa Bwana ili tuweze kupata muhuri wa Mungu aliye hai na tumwabudu Mungu, maana yeye anastahili kuabudiwa. Na tunapokuja Roho Mtakatifu wa mvua ya masika, Biblia inasema wazi kwamba tutafanya kazi ya Mungu katika hali iliyo njema na kuimaliza katika hali ya kishindo kikubwa. Baraka ameelezea hapa kwamba watapata Roho Mtakatifu watafanya miujiza. Tumejifunza kipindi cha Pentekoste, alipopata Roho Mtakatifu atafanya miujiza mingi. Ilifikia mahali fulani hata kitambaa cha mtume, ile leso yake ilifanya miujiza. Kivuli mahali fulani wanajipanga kivuli linaponya, lakini ulikuwa ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa yule mtume, ni uwezo wa Mungu.
Kivuli alipita sehemu.
Na ile miujiza, lengo la ile miujiza ni kuwafanya watu wamwamini nani? Mungu, sio kumtukuza yule mtu ambaye Mungu anamtumia.
Mungu.
Maana leo tunaona miujiza inatumika vibaya. Mtu anafanya miujiza, baadaye ya watu kumtukuza Mungu, anatukuza mtu anayefanya nini? Anayefanya ile miujiza. Tuelewe kwamba lengo ya miujiza ni kuwafanya watu wamwamini Mungu. Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia kwa huyu mtumishi wa Mungu, na kusudi kubwa ni kuwafanya watu wamwelewe Mungu na kumwamini na kumfuata. Kwa kikubwa ambacho tunahitaji kukifahamu katika somo hili ni kwamba matukio haya yatuamshe tuwe karibu na Mungu, tufanye matengenezo, tufanye toba ya kweli, tumtegemee Mungu, Tusome neno la Mungu na kuwa waaminifu katika neno lake na kutembea katika sheria ya Mungu. Sheria hii ndiyo inayomtambulisha Mungu, ndiyo inaeleza mamlaka ya Mungu, na Sabato ndiyo muhuri wa Mungu aliye hai. Asante.
Amen.
Basi nipende kuwashukuru kwa majadiliano mazuri. Naamini kuna kitu ambacho tumekipata kwa siku ya leo, na lesoni ya juma hili litatufanya tukaribie zaidi na kiti cha rehema. Na tunapoelekea sasa miisho hii ya lesoni ya juma hili, nipende kuwakaribisha katika kipindi kijacho.
Amen.
Msisite kukaribia tena.
Amen.
Asante. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, natumaini kuna jambo ambalo umeweza kujifunza katika somo la juma hili, na nipende kukaribisha tena katika somo lijalo ambapo tuko kabisa katika miisho ya lesoni yetu na tumebakiza somo moja tu. Hivyo nikukaribishe katika somo linalofuata, na usisite kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, YouTube, Instagram tunatumia kwa jina la BW Media. Karibu kwa maoni na ushauri, kuna namba zinapita hapo chini. Wasiliana nasi na Mungu azidi kubariki sana. Na tunapohitimisha kipindi chetu, ningependa mwinjilisti aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Asante Mungu wetu, tunashukuru kwa kipindi kizuri cha muda wa kujifunza Biblia. Somo hili likatusaidie kutufanya tuwe karibu na wewe, na matukio tunayojifunza yakawe ni kengele na king'ola kwetu kututayarisha kwa ajili ya kurudi nyumbani.
Yeah.
Tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu, amina.
Amen.
BWTV, BWTV.